Umefika wakati sasa kanisa ifanye ufufio. Haleluya! Na ikifanyika wamama wawe ndani. Haleluya! Kwa sababu hata wao wameitwa watumikie Bwana. Haleluya! Mama, kutumikia Bwana hakuna hasara. Haleluya! Kutumikia Bwana kunafungua mambo mengi ambaye mwanamke anahitaji. Haleluya! Kwa hivyo nasema ninashukuru. Kuna wengi hapa tunajuana. Haleluya! Wengine wamama wa kanisa hili na hata wa Jubilee. Haleluya! Wale tunajuana hai. Si unasikia wale? Haleluya! Bwana asifiwe. Sitaki kuchukua muda mrefu. Nataka tu nichukue muda mfupi. Na uwepo wa Roho Mtakatifu uwe juu yangu. Haleluya. Nasikia kuondokea kujua kwangu kama mtu, kama mwanadamu, kama mama. Nasikia kuondokea hekima na maarifa. Haleluya. Na sasa Bwana na Roho Mtakatifu achukue nafasi. Haleluya. Pia nasikia kusihi Roho wa Bwana nitakapoendelea kunena, yeye afanye neno hilo kwenu ieleweke kwa urahisi. Haleluya. Haleluya. Mwimbaji akaimba akasema, nena nami, nena nami Bwana. Ambia Bwana anene na moyo wako, kwa sababu kile umekuja kutafuta ni sauti ya Bwana. Haleluya. Nimesema hii ni mara ya tatu yangu kuwa kwenye mlima. Haleluya. Na safari yangu ni mrefu tu. Mwaweza kuona kama mimi ni mchanga, lakini nimepitia mambo magumu mazito, Bwana akiniandaa. Haleluya. Wakati mwingine sikujuaga ninaandaliwa. Haleluya. Lakini kumbe Bwana alikuwa na kusudi. Haleluya. Kuna mambo mazito mengi kwenye safari, na wengi wanapokutana na mambo haya, wengi wanaanza kurudi nyuma, wengine wanaanza kuona sasa si Mungu wa kweli wanatumikia. Haleluya. Lakini kwenye safari hii Bwana ana kusudi nzuri. Haleluya. Haikuwa rahisi kwangu. Bwana asifiwe. Mimi nilizaliwa na wazazi waliokuwa wakitumikia Bwana, walikuwa ni wazazi wa Kianglikana. Katika maisha yangu nikiwa mdogo wa rasmi, nilikuwa ninaangalia jinsi wanafanya, jinsi kunaenda. Haleluya. Na hata kama wakati ule sikuweza kushikilia neno vizuri, lakini wazazi mlio hapa mnisikie ya kwamba tulee watoto wetu na njia ipasayo. Haleluya. Hata kama watakuwa wakubwa, itawarejesha. Haleluya. Na ikafika wakati mmoja nimefuata mafundisho yote ya Kianglikana, na wakati ambapo nilipata mume pia nikaendelea na yale mafundisho ya Kianglikana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yote ilihitajika Kianglikana nimefanya. Bwana asifiwe. Na ikafika wakati nikiwa Mwanglikana kule Nakuru, kanisa unaitwa Nomeni, na hata nikaanza kupewa cheo kanisani ya kusimamia wamama, na nilikuwa mchanga kweli. Na ikafika wakati tunahama Nakuru tunaenda Kitale, ambaye huko ndiye mume wangu amezaliwa. Haleluya. Tulipoenda mahali pale, nimepewa karatasi ya kwamba mahali nitaenda nikapeleke kwenye kanisa ya Kianglikana. Haleluya. Ndiye wajue mimi ni Waanglikana na wanipokee. Na nilienda nikafanya hivyo, lakini karatasi sikutoa. Nikaenda Sunday ya kwanza, nikaenda ya pili, nikaenda ya tatu, nikaenda ya nne. Na siku moja usiku jioni, kitu saa 4, nikaanza sasa kuangalia tangia siku ya kwanza nilienda, ya pili, ya tatu, ya nne, ni nini Bwana ameniongeza ndani yangu? Haleluya! Ama ni nini nimepokea? Wapendwa kanisa, nikajikuta empty kabisa, empty. Haleluya! Nikaanza kujiuliza maswali, nikauliza ni nini? Lakini pale kanisani ile niliingia, walikuwa ni kanisa ya watu lugha moja, na walikuwa wanatumia lugha hiyo, na mimi sikuijua. Sasa wanaongea, nasikia wanasema amen, haleluya. Nikajikuta niko kando, nikaambia Mungu wangu, si hapa. Na nikakaa nyumbani. Kukaa nyumbani wiki mbili, nikapatwa na mchungaji fulani. Akakuja akaniambia, nimekuchunguza Jumapili wediki kanisa, na kanisa yake ilikuwa tu ni cross barabara, kanisa liko hapo. Sikumwambia shida yangu, nikamwambia mchungaji asante kwa kunipenda na kunijali. Haleluya! Na ikaenda Jumapili ingine na ingine mwezi mmoja, nikiwa tu pale nyumbani. Lakini wakati hii kanisa ya mchungaji wanaanza, mimi nasongesha kiti yangu kwa nyumba niliyokuwa nikiishi, bedroom yangu ndio ilikuwa karibu barabara, na ninakaa pale na Biblia, wakihubiri ninafuata. Haleluya! Wakiimba ninasikia. Haleluya! Na Jumapili moja nikaamua, nikasema nitaingia kanisa hilo, niketi kiketi ya nyuma. Haleluya! Na hapo nisikie nini Bwana anataka. Nikaenda Jumapili hiyo, nikakaa pale, wakahubiri, nikasikia vizuri. Haleluya! Nikarudi nyumbani nikiwa na jambo naweza simamisha. Haleluya! Jumapili ya pili nikaenda, mchungaji akaniambia nibaki nyuma, akaniuliza kuna uamuzi unaweza fanya sasa? Nikamwambia mchungaji bado, lakini nitakuwa naingia, ninasikiliza na Bwana ananibariki. Nilienda hivyo mwaka mzima. Baada ya mwaka mzima, mimi mwenyewe nikajipeleka kwa mchungaji, nikamwambia baba, niko tayari kushiriki pamoja naye. Haleluya! Kanisa hiyo ilikuwa ni kanisa ya KH. Na kuanzia hapo nikawa mshiriki wa KH. Haleluya! Nimetembea nikiwa mshiriki, nikafanyika kiongozi ya wamama pale, tukaendelea nikafanyika kiongozi wa makanisa 7. Haleluya! Na nikaanza kuhudumia wamama. Haleluya! Tukaendelea tu, nikachaguliwa pia kwenye kiwango ya wamama kwa district mzima. Haleluya! Lakini kukawa na shida. Wakati nilijiunga tukaenda na mume wangu, hata yeye tulipoingia ACK wakati hiyo, haleluya, tulikuwa tukirudi nyumbani ananiambia haha ni hotel. Haleluya! Sisikii kitu hata mimi. Na hata yeye akaanza sasa ni biashara zake, haendi kanisa. Nilipoingia KAG nikamsihi, Nikaanza kushindwa nitaambia wamama nini. Haleluya. Na nikapitia ugumu, yeye haendi Jumapili ni biashara. Haleluya. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu ninaenda haraka. Baada ya miaka mingi nimeishi kule, nilikuanga naomba na niwaambie nini, hata wakati hiyo yote hakuwa mshiriki. Wakisema wazee kuna kitu wanafanya, ninasimama kwa nafasi ya mume wangu na yeye si mshiriki. Wakisema kuna kitu inatolewa, ninasimama kwa nafasi ile, ninatoa kwa niaba yake. Haleluya. Na nikaambia wazee wa kanisa, kusiwe kutatendeka kitu pasipo kunijulisha, kwa sababu nimekuja na nimekuja nimebeba mume wangu kwenye magoti yao. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ikawa siku moja mchungaji wa kanisa ya GAK, tumeishi naye miaka mingi, akiwa mmoja wa jamii ya kampuni yetu, akaja na akawa akiambia mume wangu, nimekaa miaka mingi, ninaomba ungeniongezea kamshahara. Haleluya. Na mume wangu akanyamaza, lakini akamuuliza, je, mchungaji, ni gani safi kwanza? Umekuja mara mingi ukiniambia mnataka kujenga kanisa, kanisa ambaye mko ndani imeinama inaanguka, na ilikuwa hivyo. Haleluya. Ni gani mzuri? Ni kuongezea mshahara kwanza ama nikushikilie tujenge kanisa la Bwana? Mchungaji akasema ya mshahara siongei tena. Haleluya. Na kuanzia pale mjengo wa kanisa ukaanza. Na wakati ilianza, nilikuwa nimefanya mambo mengi huko nyuma, kwenda mpaka mahali mlimani siku 21 inaisha nikiomba ni kwa sababu ya nyumba yangu. Haleluya. Na wakati ilianza, nikaambia Mungu, mimi ninakupenda na mimi ninakutumikia, wachilia huu uwe mwanzo mpya sasa. Haleluya. Alipouliza wale washiriki mna nini, ukweli hawakuwa nayo, na akajikuta kanisa imejengwa na imeisha. Haleluya. Siku moja akanyamaza, akaniambia haiwezekani, Mungu anisaidie kiwango hii. Haleluya. Ndiye kanisa ianze, tulikuwa kwa programu ya kujenga nyumba yetu nzuri. Haleluya. Akaniambia sasa yetu isimame mpaka kwanza tumalize nyumba ya Mungu. Haleluya. Akaniambia na ni nini Mungu atanenea. Aniambie kama wakati umefika nijenge yangu nzuri. Haleluya. Nataka nishukuru Bwana kwa sababu ilipoendelea kuisha usiku mmoja, akaniambia siwezi fanyia Mungu kazi kama hii. Amenisaidia, amenitoa mbali, mimi nibaki nje. Haleluya. Akaenda kwa madhabahu ya ile kanisa, jambo ambaye sikuwa nimeona. Akavunjika kwenye madhabahu, akapiga magoti, akalia. Haleluya.
Hiyo. Haleluya. Akaamua kutumikia Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ndiposa niko mahali hapa. Haleluya. Wakati ule nilifanya kazi ya Mungu kama mtumwa, kwa sababu lazima ningenyenyekea, niombe ruhusa, saa ingine niambiwe no. Haleluya. Lakini sasa nahubiri Injili nikiwa huru na huru kweli. Haleluya. Na kuanzia hapo ilikuwa nirudi kule niwaambie nimemuona Mungu ambaye hutembelea wamama, mimi amenitembelea. Oh, Bwana asifiwe. Na nikawaambia kwa heri, nikiwa kwenye ushirika wa GK, mimi ninajisikia kwa sababu ni mwanzo wa ukombozi wa nyumba yangu. Haleluya. Sitaendelea na hiyo ushuhuda, lakini nataka nishukuru kwa sababu nitahubiri Injili hii. Haleluya. Pasipo kuogopa na pasipo kusitasita. Haleluya. Nikieleza ukuu wa Mungu anayetenda. Haleluya. Amen. Mimi nimekuja mchana wa leo